Mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli hii, na kwenye video hii nitaomba niongee, unisikilize kwa makini sana. Natamani niongee kuhusu future ya biashara mtandaoni. Future ya biashara mtandaoni. Kwanza tambua kitu kimoja guys, kwa nyakati hizi tulizonazo, biashara mtandaoni imeshika kasi sana, na jinsi siku zinavyozidi kuendelea itashika kasi sana. Sasa kupitia jambo hilo hilo, kuna watu ambao wananufaika, lakini kuna watu ambao hawanufaiki. Na nadhani ambao hawanufaiki kwa sababu hawajui kubadilika na mfumo. Miaka ya nyuma kidogo bwana, ulikuja mfumo mmoja unaitwa sponsored ads. Kwa wale ambao umebahatika kuufahamu good, ila kwa wale ambao hujabahatika kuufahamu nikupe pole, bado hujachelewa, unaweza kuufahamu hata sasa, kwa sababu mfumo fulani ambao unakuletea wateja wengi kwa muda mfupi. Na kupitia kwenye chaneli yangu utakutana na video nyingi sana, nimeongelea hiki kitu, nimeelezea kwa undani, nimefundisha kwa undani. Kikubwa pitia chaneli yangu uweze kujifunza. Lakini kwa wale ambao unahitaji kujifunza special course ipo shilingi 50,000 tu. Sasa hii sponsored ads bwana inasaidia wafanyabiashara wengi sana, lakini kwa nyakati ambazo tunaziendea imekuwa tena sio msaada, kwa sababu kwanza wengi wanalalamika, wanatumia bajeti kubwa hawapati matokeo, lakini wengine ndio hivyo wanatumia kiasi cha pesa hawapati chochote kile. Sasa nini kifanyike? Labda nikujuze kwamba nini unakosea. Nature ya kufanya biashara mtandaoni inafuata formula fulani tunaita KLT. KLT. KLT ni nini? KLT ni kifupi cha maneno ya K inasimama badala ya no, L inasimama badala ya like, T inasimama badala ya trust. Maana yake sasa, ili mtu aweze kununua bidhaa yako au huduma yako mtandaoni, lazima uwe umempitisha kwenye hii formula. Lazima awe amekufahamu, amekuknow, lazima awe amekupenda, amekulike, na lazima awe amekutrust. Sasa kwenye kila level niliyokutajia hapo, kuna vitu ambavyo wewe mfanya biashara lazima uvifanye ndani. Hivyo sitajielezea kwa undani sana, ila nitaeleza tu kwa summary kwamba lazima ujue mteja kikawaida, mteja ili akufahamu, ili akuknow, lazima akutane either na tangazo lako au akutane na bidhaa zako. Sasa matangazo sasa hivi ya sponsored ads yanakuwa hayana matokeo, ni kwa sababu unarusha tangazo, connection yako wewe na mteja inaishia kwenye hii herufi ya kwanza ya kuknow, yani kukufahamu. Kwa mteja shafahamu, huyu ndo anauza sijui anauza magauni, biashara inakuwa imeishia pale. Wengi tunashindwa kumvusha mteja kuja kwenye ile hatua ya pili ya like, akupende, lakini pia trust, akuamini. Na kama unavyofahamu, licha ya kwamba biashara mtandaoni zimeshamiri, lakini kuna matapeli wengi sana. Watu wameibiwa sana, watu wameilizwa sana. Kwa hiyo usitegemee mtu kukutana na bidhaa yako tu akapiga simu akatuma hela, ni nadra sana. Ndio maana wengi tunafanya matangazo ya gharama nyingi hatupati wateja. Kwa hiyo sasa nini ufanye? Nini ufanye? Tunasema mteja atakupenda na kukuamini akiwa amepata thamani kutoka kwako, akiwa amepata thamani. Na thamani hiyo utaitoa vipi? Thamani hiyo utaitoa aidha kwa kujenga ukaribu na yule mtu au aidha kumpatia mtu kitu ambacho kitamsaidia. Na ndio maana watu ambao wanatoa huduma wengi, wanapokuwa wanatangaza matangazo, inashauriwa usitangaze huduma yako tu fulani kwamba afundisha darasa fulani bei shilingi 50,000, bei sijui, hapana. Angalia namna jinsi gani labda unaweza ukafundisha darasa la bure. Mwisho wa siku ukishafundisha darasa la bure ndio unakuja unafanyaje, unatangaza ile darasa la kulipia. Inakuwa rahisi watu kukupenda na kukuamini. Lakini vivyo hivyo labda kesi nitolee mfano, mtu labda anauza bidhaa za vipodozi, andaa darasa lako la bure, eleza kwa nini watu labda pengine wanapata chunusi. Je, wanaweza wakapunguzaje athari kama hizo? Je, waliopata watumie mafuta gani? Unakuwa kama mshauri, unakuwa kama mtaalamu. Ukishajiposition kwa staili kama hiyo, inakuwa rahisi yule mtu Kumtangazia bidhaa kuchukua kwako. Umeelewana guys mpaka hapo? Kwa hiyo hiyo ni summary tu kwa ufupi jinsi gani unaweza ukampitisha mteja kwenye formula ya know, like and trust. Sasa wengi hatupati matokeo kwenye matangazo ya sponsored ads sasa hivi kwa sababu yale matangazo yanafanya mteja atufahamu tu, lakini sio kutupenda wala kutuamini. Ndio maana unakuta umerusha tangazo la bajeti ya shilingi 50,000, 70,000, 100,000, unapata watu wengi kama ni kwenye group kama group la WhatsApp, upo wapi? Wanauliza bei, biashara inakuwa imeishia pale. Uaminifu unakuwa umekosekana. Sasa inakuwa ni vigumu sana. Lakini pia hata kwa wale wanaouza kwa asilimia kubwa, mteja akishakuwa amenunua, biashara inakuwa imeishia pale. Hatuna mifumo ya kuwatunza wateja, hatuna mifumo ya kuwalea wateja. Pata picha kuku akiwa ametotoa tu pale mayai pap, alafu akishakuwa ametotoa yeye aondoka aende zake, aviache vifaranga pale. Nadhani vitadumu kweli? Vitapigwa na baridi, vitapata misukosuko, mara kuliwa na mwewe, inakosa matunzo. Ndivyo ilivyo kwa wateja. Wateja wanatupatia pesa zetu, wafanya biashara, tunafanya biashara, na ndio maana unajikuta hatuna mfumo wa kutunza wateja, na kila siku tuko busy kutafuta wateja wapya. Tunasahau wateja ambao tulifanya nao kazi au tulifanya nao biashara kwa kipindi cha nyuma, tulisahau kuwatunza. Kwa hiyo wale wateja na wenyewe wameota mabawa, wamepeperuka, ni kesho watahitaji hiyo bidhaa kwa nyakati nyingine, watamtafuta mfanya biashara mwingine atakayekutana naye mtandaoni huko, wanafanya naye biashara. Wewe kila siku utakuwa unahangaika kila siku kuseti matangazo na haupati chochote. Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike? Mimi nadhani nitakupatia mbinu mbili tu ambazo zitakusaidia kwa asilimia kubwa sana. Kitu cha kwanza cha kufanya, haijalishi upo kwenye mtandao upi, kitu cha kwanza tengeneza organic content. Nikisema organic content ni maudhui ambayo either yanatoa elimu kuhusu ile bidhaa, lakini kama sio kutoa elimu yanatoa habari kuhusu ile bidhaa, lakini pia yanatoa nini? Yanatoa tunasema yanatoa nini? Yanatoa elimu, yanatoa habari au yanatoa burudani, yanaburudisha. Kwa hiyo ukitengeneza content za staili hii tatu au ukiamua kuzijumuisha zote kwa wakati mmoja, inakuwa rahisi yule mteja kukupenda, kuamini na kuendelea kukufuatilia. Kwa mfano juzi kati hapa nilikuwa nafuatilia mtandaoni, kuna jamaa mmoja anajiita Simu Kitaa. Yeye anadili na kuuza simu. Sasa yule hatangazi kwamba jamaa tunauza tu iPhone ngapi hapa, bei sijui milioni ngapi, hapana. Kaenda Dubai, anatoa updates kwamba like wale ambao mnamiliki iPhone X, iPhone XS, kuanzia tarehe fulani mjiandae, hiyo hawataiwekea mifumo ya iOS kwenye hizo simu, maana zitakuwa kama ni features zilizopita. Haya, kwenye hii simu mpya vitu vya kuzingatia 1 2 3. Kwa hiyo yule mtu hata anapotangaza kwamba jamani nauza simu, inakuwa rahisi kumpenda na kumtrust kwamba huyu ndio mtu sahihi, atanishauri hiki na nikiwa na hitaji langu anaweza kunisaidia kwa staili kama hii. Ndio jinsi ambavyo nalea wateja. Umeelewana guys? Kwa hiyo amua kutengeneza content, kutengeneza content alafu yani account yako tunasema inakuwa automatically inafuatiliwa. Inakuwa hakuna haja sana hata ya kurusha matangazo ya sponsored ads. Japo ubaya wa kutengeneza content ni kwamba haikupatii matokeo ya haraka, kwamba leo utengeneze content afu kesho kutwa simu ziite. Hapana. Unatakiwa ugrind, uteseke kweli kweli, uwe mbunifu kila siku, angalau kwa miezi 6 hivi na kuendelea, basi hapo utaanza kuona leo mmoja, kesho wawili, kesho watatu. Watu wanashangaa tangazo la group kwamba jamani nafundisha kiingilio 20,000, unakuta anamiminika watu 100, watu 200. Kitu cha kawaida kwa mtu ambaye anatengeneza nini? Ambaye anatengeneza content. Mtu ambaye anatengeneza content ameshapata wafuasi wengi, hata fikiria tena kuja kufanya sponsored ads, kwa sababu huyo watu wanakuwa wanafuatilia tu zile organic content zake. Mwisho wa siku ana push mauzo, anauza. Hiyo ndio mbinu ya kwanza, jifunze kutengeneza organic content. Kama hujui, jifunze mtandaoni. Kama unataka nikufundishe mimi pia na gharama zangu nitakuelekeza, nitakulea na gharama zangu za kukufundisha. Lakini jambo la pili, kwa wewe ambaye pengine either tunasema unataka ukue kupitia sponsored ads, basi nikushauri kama nilivyokushauri awali kwamba sponsored ads inafanya watu wakujue, sio wauzie wala watu wakuamini. Kwa hiyo itumie sponsored ads kukuza brand yako ya biashara. Kivipi? Kwa mfano unaweza kutumia sponsored ads kutengeneza awareness. Facebook ni rahisi, unaingia tu kwenye kusponsor, unaseti tangazo la kuongeza followers, unaongeza followers, unakuwa na watu wengi. Mwisho wa siku wale watu wengi ambao utawapata Unaanza kutengeneza sasa zile organic content wanakuwa wanazifuatilia. Sababu sisi tuna followers wengi wamekufollow, maana mtu mpaka amekufollow ni ishara kwamba amekufollow ili aweze kupata kitu au amekufollow aweze kujifunza kitu. Sisi tumeelewana? Sasa akikufollow akitoa tangazo tu matangazo yako apate kitu ambacho kipo kwenye yale mambo matatu: elimu, burudani au taarifa, kama habari fulani, kutoa information fulani. Basi huyo mtu hata kama alikuwa amekufollow ataku unfollow tu. Vivyo hivyo na mtandao wa Instagram. Mtandao wa Instagram pia fanya matangazo kukuza brand awareness. Fanya matangazo watu wa visit your profile, wasitumie tu message ya WhatsApp moja kwa moja, hapana. Wakishakuwa wame visit profile, kama unafanya kila wiki tena miezi 6, utajikuta account yako imekuwa kubwa na followers 5,000, 10,000, 20,000. Wale watu watakuwatengenezea organic content, inakuwa rahisi kuikuza account yako na account yako ikaanza kufuatiliwa. Kama sio Insta, TikTok vile vile. Kila siku wanahangaika na kutap tap. Jamani guys, bonyeza tap tap, bonyeza alama ya kujumlisha, fanya nini? Watu wanahangaika kuongeza followers. Sasa inakuwa haina msaada, unakuwa na followers afu mwisho wa siku unaishia kutangaza tu bidhaa yako. Kuwa na followers afu tengeneza content. Ukiwa na followers utengeneze content, wale followers watastick, watabaki na wewe kwa sababu kila siku watakuwa wanaamka na kukusearch na kufuatilia. Guys, hata mwenye akili ambaye haziko timamu nadhani ameshaelewa tayari. Kwa hiyo tujitahidi kuzingatia hivi vitu viwili. Kama unafanya sponsor, fanya sponsor kwa ajili ya kukuza brand. Labda kama una njia kali ya mara moja moja sana, hapo ndio unaweza ukafanya sponsor hapa kuuza bidhaa. Na ukiuza bidhaa, basi make sure mechanism ambayo utaitumia iwe mechanism ya kumjengea mtu uaminifu ili akuamini, ili akutumie pesa yake. Nadhani umenielewa mpaka hapo, na sina la ziada zaidi. Kikubwa, kama una swali niulize hapo chini sehemu ya komenti. Tukutane kwenye video nyingine na wakati mwingine tena. Asante.